Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika nini kanuni zetu ambazo tunazichukua, kanuni hizi ni tunaingia katika vitendo moja kwa moja ili kutumia hivi vitendo viweze kuwezesha wewe jinsi gani ya kutumia maneno. Hapa tulipo, kitendo ambacho tunakianza kabisa ni kitendo chenye herufi hizi tatu, kwa sababu Waarabu wenyewe walitumia katika lugha yao maneno yote yanaanza na herufi hizi tatu. Ukiona neno lina herufi moja kama vile mfano ai, ai, maana yake hifadhi, ujue kuna herufi mbili ambazo zimefanya zimeondoshwa. Asili yake ilikuwa waa, amehifadhi. Alkadhalika na maneno sampuli hiyo. Ukiona ai anakuambia hifadhi, waa amehifadhi. Ukiona neno lina herufi mbili, jua moja imeondoshwa au vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini neno katika lugha ya Kiarabu linaanza na herufi hizi tatu na linakuja kuishia na herufi sita, herufi tatu mpaka herufi sita. Sasa kwa sababu neno linaanza na herufi tatu, sisi tunaanza na kitendo chenye herufi tatu. Ukiona tumeandika kitendo chenye herufi nne hapa, maana yake tumeandika tu kama maarifa, kujua tu maana ya kitendo, lakini hasa mpaka sasa hivi bado kanuni yetu ambayo tunasonga nayo mbele ni kitendo chenye herufi ngapi? Tatu. Na ndio vitendo vingi katika lugha ya Kiarabu kuliko vitendo vyenye herufi nne na tano sita. Sawa eh? Haya. Neno letu ambalo tutaliandika na kulitolea ufafanuzi ni neno faala. Faala kwa maana amefanya. Faala kwa maana amefanya. Leo tutakuja kujua wamefanya wawili, wawili wa kike, wengi wa kiume, wengi wa kike. Alafu tutakuja kujua nimefanya mimi, umefanya wewe, mpaka yani uchambuzi wa vitendo vyote utimie katika maelezo. Sasa tunaposema faala amefanya, nataka niseme amefanya hapa alifanya ni mwanamume. Kwa sababu gani nasema ni mwanamume? Asili ya maumbile ya khilqa alianza kuumbwa ni mwanamume. Kwa bila shaka tunapotaka kuanza kusema jambo tunaweza kusema na mwanamume, kwa sababu mwanamke amekuja badala ya nani? Badala ya mwanamume. Kwa hiyo yule wa kwanza hahitaji alama, ima anayekuja wa pili ndiye ambaye anahitaji alama. Kwa hiyo huyu alisema faala, faala haina alama kwamba kinachokufahamisha kwamba ni mwanamume nini, kwa sababu kitu cha kwanza hakihitaji alama. Tutakapoleta kitu cha pili, hiki kitu cha pili ndicho ambacho tutakuwa nacho na alama kitakachotufahamisha sisi kwamba kile cha kwanza sicho ambacho kinakusudiwa katika cha pili. Kwa maana tunaposema faala amefanya mwanamume hatujahitaji alama, lakini tunaposema amefanya mwanamke itabidi tulete alama ya mwanamke ambayo ni te yenye sekna. Nitata usakina. Te yenye sekna. Kwa hiyo kukosekana kwa te yenye sekna katika hapa faala ndipo ambapo tunasema aliyefanya nani? Ni mwanamume. Na kupatikana kwa te yenye sekna maana yake hapo nakwambia aliyefanya tukio ni nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo hapa mwanzo tumesema amefanya mwanamume na hapa tumesema amefanya mwanamke. Kilichofahamisha kwamba hapa ni mwanamke nini? Ni hii te yenye sekna. Lakini hapa hamna te yenye sekna. Kukosekana kwa te yenye sekna manake ndiyo alama ya kusema aliyefanya nani? Ni mwanamume. Kwa nini kusingekuwa na alama nyingine mpaka ikosekane te yenye sekna? Tunasema hakuna alama nyingine kwa sababu asili ya khilqa ni nani? Ni ya kiume. Kwa hiyo haijahitaji alama. Isipokuwa alipokuja wa pili ndio akahitaji nini? Alama. Baada ya hapo, kama faala amefanya, nataka niseme wamefanya wawili. Kama faala amefanya, nataka niseme wamefanya wawili. Je, wawili nitasema semaje? Itabidi nijiulize kwanza, alama ya wawili ni nini? Alama ya wawili ni alifu. Popote patakapoona alama ya wawili nini? Ni alifu. Kwa hiyo kwenye kitendo changu faala amefanya, nikitaka kusema wamefanya wawili itabidi nilete alifu. Hii hapa alifu nimeandika hapa katika mabano alifu. Itabidi niweke hapa kwenye kitendo faala, itakuwa faala, wamefanya hawa wawili. Faala, wamefanya wawili. Baada ya kujua kwamba alifu ni alama ya wawili, itabidi ujue kitu kimoja. Inapokuja alifu, herufi ya nyuma inatakiwa kuwa na fataha. Kwa hiyo lau kama hii hapa isingekuwa na fataha, hata kama ingekuwa na dhama, ikikaa alifu tungeondosha dhama, tungeweka fataha. Kwa hiyo ikija alifu, herufi ya nyuma inatakiwa kuwa na nini? Na fataha. Sababu tuna herufi tatu, alifu, ye na wau. Ikija wau, herufi ya nyuma itakuwa na dhamma. Ikija ye, herufi ya nyuma itakuwa na nini? Na fataha na kisra. Na alifu, herufi ya nyuma itakuwa na fataha. Natakiwa uzingatie hizo.
Baada ya hapo fa'alat tumesema amefanya mwanamke. Nikitaka kusema wamefanya wanawake wawili, itabidi nilete alama ya wawili ambayo tumesema nini? Alifu, si ndio hivyo? Kitendo changu ni fa'alati. Nikitaka kusema wawili itabidi niweke alifu kwenye te. Nikishaweka alifu kwenye te, nitajiuliza kwanza. Alifu inapokuja tumesema herufi ya nyuma itakiwa kuwa nini? Fatha.
Fatha.
Kwa hiyo hapa ina sekna na hapa kama ina sekna na hapa mimi natakiwa niweke alifu ambayo nifahamishe kwamba amefanya wanawake wawili. Itabidi nitoe hii sekna niweke fataha kwa sababu alifu inapokuja herufi ya nyuma itakiwa kuwa nini? Fataha.
Fatha.
Kwa hiyo baada ya kusema fa'alat, nikishaweka alifu tu nitatoa sekna nitaweka fataha. Nitasoma fa'alata kwa maana wamefanya wanawake wawili. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qalata ataina ta'iin. Aliposema wale ardhi itia, mbingu na ardhi njooni, mbingu na ardhi vikasema, anza qalata wawili, sema ataina ta'iin hakadha. Kwa hiyo fa'alata wamefanya wanawake wawili. Nikitaka kusema wamefanya wanawake wengi sasa, au nikitaka kusema kabla ya wanawake wengi wamefanya wanaume wengi, alama ya wengi kwa wanaume ni wau na alama ya wengi kwa wanawake ni nune. Nikitaka kusema wamefanya wanaume wengi, itabidi niweke alama ya wengi ambayo ni wau. Hii wau unapoiona hapa, niweka hapa kwenye mtu mmoja ili angalau itoke kwenye umoja wengi kwenye
Wengi.
wengi. Tumesema ukiona alifu herufi ya nyuma inatakiwa kuwa na fataha, ukiona wau herufi ya nyuma inatakiwa kuwa na dhamma. Kwa hiyo hapa nitaondosha fataha hapa kwenye umoja, nitaweka dhamma.
Dhamma.
Nikishaweka dhamma itasomeka fa'alu, manake wamefanya wanaume wengi. Kwa sababu tunasema fa'alu tunavuta kwa sababu kuna herufi zetu tatu hizo hizo, wau, alifu na ye, zimeitwa herufi za madde, herufi za kuvutwa. Kwa hiyo muda kwa ni herufi za kuvutwa, nikisema hapa niandike wau yangu, herufi ya nyuma kama kawaida nitaitia dhamma, na vile vile katika usomaji nitavuta, nitasoma fa'alu kwa maana wamefanya. Baada ya hapo ya kusema fa'alu kwa maana wamefanya, baada ya hapo kusema fa'alu kwa maana wamefanya, nakuja nataka niseme wamefanya wanawake wengi. Alama ya wanawake wengi tumesema nini? Ni nuni. Nakuja katika amefanya mwanamke mmoja. Amefanya mwanamke mmoja ilikuwa fa'alat, si ndio hivyo? Amefanya mwanamke mmoja fa'alat. Nikitaka kusema amefanya wanawake wa wengi, itabidi niondoshe alama ya mmoja niweke alama ya wengi.
Ya wengi.
Nitaondosha te yenye sekna, nitaweka nuni ambayo ikiashiria kwamba hao ni wanawake wengi. Nikishaondosha hii te, hii sekna hii hapa ambayo iko kwenye te, nitaitoa kwanza, nitaiweka hapa kwenye lamu, na hii fata hapa nitaweka kwenye ile nuni. Te ina sekna hapa, nitatoa sekna nitaweka kwenye lamu, alafu ile fataha ya lamu nitaitoa kwenye lamu nitaweka kwenye nuni. Kwa hiyo nitasoma faal na nuni imechukua fataha kutoka kwenye lamu, na ile te ambayo ilikuwa ni alama ya mwanamke mmoja imeondoka sekna yake ikaingia kwenye lamu. Nasema fa'alna, na huku utakuja kuona kwamba vitendo aina hii inaitwa mabniyat. Tutakuja kuvisoma insha Allah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fa'alna kwa maana wanawake wengi wamefanya. Baada ya hapo te yangu ina hali nne. Te ina hali ya sekna, ikiwa na hali ya sekna kama fa'alati maana yake amefanya mwanamke mmoja. Ina hali ya dhamma, alafu ina hali ya kisra, alafu ina hali ya fataha. Ikiwa na dhamma te, maana najizungumzia mimi mwenyewe kwamba nime. Kwa hiyo nitaitia te yangu, nitaitia dhamma. Nikitia dhamma, kitendo changu katika wamefanya wanawake wengi ilikuwa fa'alna. Muda wa kuwa imekuja katika fa'alna, wamefanya wanawake wengi. Nikitaka kusema nimefanya mimi, itabidi te ile niweke te tu yenye dhamma. Kitendo kiacha vile vile fa'al, alafu niweke te yenye dhamma. Nitasema fa'altu kwa maana nimefanya mimi. Nikitaka kumwambia mwanamume umefanya wewe, itabidi te yangu niitie fataha. Itabidi te niitie fataha. Kitendo kinabaki vile vile fa'al. Kazi yangu mimi nacheza na ima te yenye dhamma au fataha au kisra au sekna. Nitasema fa'alta, umefanya wewe mwanamume mmoja.
Nikitaka kusema umefanya wewe mwanamke mmoja, itabidi te yangu nitie kisra. Nitasema fa'al ti, umefanya wewe mwanamke mmoja. Baada ya hapo tumefanya sisi sote, huyu, mimi, wewe na wewe tumefanya. Nitasema fa'al na alama ya sisi sote na tujumlisha ni nuni ambayo ina alifu au nuni ndefu kama anavyosema. Nuni yenye alifu inajumuisha watu wote, mzungumzaji na wale watu ambao anao. Kwa hiyo tunasema fa'alna kwa maana fanya. Sawa eh? Mbona tofauti yake? Nina fa'alna wamefanya wanawake wengi, halafu nina fa'alna tumefanya sisi wengi. Baada ya hapo nitaondoka kwenye mmoja mmoja, nitakuja kwenye wawili. Lakini katika mukhatab wale wanaoambiwa, kwa sababu wazungumziwaji tayari nishamaliza wamefanya wawili wa kiume na wa kike, nishamaliza wamefanya wengi wa kike na wa kiume. Baada ya hapo nimefanya mimi, umefanya wewe, tumefanya sisi. Ninataka niseme sasa mumefanya nyinyi wawili wa kiume na wa kike, mumefanya nyinyi wengi wa kiume, mumefanya nyinyi wengi wa kike. Kuna tofauti kati ya wamefanya wanawake wengi na mumefanya wanawake wengi. Kuna tofauti kati ya wamefanya wanaume wengi na mumefanya wanaume wengi. Tuko pamoja hapo? Ya kwanza unawatolea maelezo, ya pili unawaambia wako mbele yako. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Haya. Sasa nikitaka kusema kuwaambia wanaume wawili au wanawake wawili mumefanya, itabidi niongeze katika kitendo cha ile fa'altu, itabidi niongeze mimu na te na alifu. Mimu na alifu. Te ni herufi ya mwambiwaji. Kama tunasema mfano fa'alta, umefanya. Kwa hiyo te hapa ni herufi ya mwambiwaji, isipokuwa hapa imetiwa dhamma. Utakuja kuona kwa nini imetiwa dhamma. Fa'altu, te ni herufi ya mwambiwaji, halafu mim ni kizuizi, ni herufi ambayo inazuia isikumbane te ambayo ni alama ya mwambiwaji na alifu. Alifu ambayo tumesema ni alama ya wawili. Narudia tena. Te ni herufi ya mwambiwaji na mimu ni kizuizi. Kizuizi hiki kinazuia nini? Inazuia hii te ambayo ni herufi ya mwambiwaji isije kukumbana na alifu, alifu ambayo ni herufi alama ya wawili. Kwa hiyo fa'altuma manake mumefanya nyinyi wawili. Kwa hiyo mtu akikwambia nidadavulia hapo, utamwambia te ni herufi ya mwambiwaji, alama ya mwambiwaji. Na mimu ni kizuizi na alifu ni alama ya wawili. Mimu hii ni kizuizi gani? Mwambie ni kizuizi ambacho kinazuia kati ya alama ya mwambiwaji isije kukumbana na alama ya wawili. Kwa sababu mwambiwaji ni mmoja, lakini hapa ni wawili. Anakuambia, kwa hiyo hapa anakuambia huyo mwambiwaji huyo, hiyo te hiyo ambayo ni alama ya mwambiwaji hayuko peke yake, ana mwenzake. Kwa hiyo fa'altuma manake mumefanya nyinyi wawili. Hapa wawe wanawake au wanaume, unawaambia fa'altuma, mumefanya. Baada ya hapo nataka niwaambie mumefanya nyinyi wanaume wengi. Nitaongeza mimu tu katika ile te alama ya mwambiwaji au te alama ya mwambiwaji ikiwa na fataha. Nikishaiongeza mimu hapa, te kama kawaida ni alama ya mwambiwaji na mimu ni alama ya wanaume wengi. Kwa hiyo kama te ni alama ya mwambiwaji na mimu ni alama ya wanaume wengi, kwa hiyo ukisema fa'altum manake mumefanya nyinyi wengi. Kwa sababu yule mwambiwaji yule ambaye te ni alama ya mwambiwaji na ile mimu alama ya wanaume wengi, manake anakuambia huyo mwambiwaji huyo hayuko peke yake, ana kundi la wenzake. Kama ana kundi la wenzake, ufasiri wake utabadilika, utasema mumefanya. Kwa sababu ni mmoja akiwa na wenzake huwezi kumwambia umefanya, yaani kwa kuna alama ya wengi, au utaambia mumefanya. Baada ya hapo nataka niwaambie wanawake wengi mumefanya. Nataka niwaambie wanawake wengi mumefanya. Alama ya wanawake wengi unaowaambia ni nuni ambayo imetiwa shada. Ni nuni ambayo imetiwa shada. Kama kawaida utawaambia fa'altunna, mumefanya nyinyi wanawake wengi. Kama kawaida te ni alama ya mwambiwaji na nuni ni alama yenye shada, ni alama ya wanawake wengi. Kwa hiyo kama nina te ambayo ni alama ya mwambiwaji, halafu ina nuni ambayo ni alama ya wanawake wengi, maana yake nini? Maana yake atakwambia kwamba huyo unayemwambia hayuko peke yake, bali ana kundi la wanawake wenzake. Kwa hiyo itabidi waambie fa'altunna, mumefanya nyinyi wanawake wengi.
Mpaka hapa tutakuja kuona kwamba faala amefanya mmoja, faala wamefanya wawili, faalu wamefanya wanaume wengi, faalati amefanya mwanamke mmoja, faalata wamefanya wanawake wawili, faalna wamefanya wanawake wengi. Faaltu nimefanya mimi, faalta umefanya wewe mwanamume, faalti umefanya wewe mwanamke, faalna tumefanya sisi kwa pamoja. Faaltuma mumefanya nyinyi wanaume wawili au wanawake wawili, faaltum mumefanya nyinyi wanaume wengi, faaltunna mumefanya nyinyi wanawake wengi. Mpaka hapa tuna kitendo kinaitwa kataba, utaiandika kama tulivyofanya hapa. Alafu tuna rafaa manake amenyanyua, tuna nasaba manake amenisimika, tuna jazama amejazimisha au amekata shauri. Alafu tuna kitendo fataha amefungua, alafu tuna kitendo dhamma amekumbatia au amekusanya, lakini hii usiandike kwa sababu si kitendo chenye herufi tatu ambazo tumetoka nazo kama faal. Japokuwa ina herufi tatu hapa ipo, lakini usulubu wa hapa na kule tofauti. Hapa ni mudhaaf na kule ni mujarrad. Kwa hiyo nabaha na vipi amezindua, kama elimu tu kwa ukisoma nabaha amezindua, hapa ni herufi nne, kule ni herufi tatu. Kwa hiyo wewe utaandika kitendo kimoja tu kwamba kataba ameandika, utakwenda kama hapa tunakwenda mpaka hapa ili tuone kwamba imeenda sambamba. Arsala ametuma, jazama amekata shauri au amejazimisha, fataha amefungua, dakhala ameingia.